I will tell you, my fellow men, my second marriage failed because of one thing, alcohol. Wacha niwaambie ukweli. Ya pili ilikataa kwa sababu ya ulevi wangu. I was too much of a drunkard. Nilikuwa nakunywa pombe sana. I come home late. Nalala juu ya hangover. I'm not spending time with my wife. I will say the truth. Nawaambia wanaume wenzangu kwa sababu ili kazi yangu hapa ni kujaribu kuwaerevusha. We cannot be walking around with failed marriages and families anymore. Somebody needs to talk. Somebody needs to talk. Ilikuwa kitu kidogo nakimbia club. Kitu kidogo nakimbia club. Oh, ni sijui nini mafanyika nyumbani, sijui tumegombanishana, naenda dunda. Nakuja saa 11 na niko na pesa. Mimi si maskini, hiyo ni kitu mnajua. Mimi I'm not poor. Siku zangu za maskini ziliisha. So nilikuwa na pesa ya pombe. And I was always drunk. Na kusema ukweli, unajua wanawake wanafanyanga zile vitu ambazo sisi bwana zetu tunafanya. Hata yeye mwenyewe pombe ikaanza kumlemea. And we could not solve issues in a sober manner. And that is the truth. Na yeye pia na makosa yake alifanya. Mimi siaibiki. I was wrong. I messed up. I'm not perfect. Pia mimi nilikosa. Can we stop lying? Can we stop lying? Say the truth. When you say the truth, you start working on yourself. Ukikubali ukweli wako na makosa wako, you start healing. Only when you accept the truth about yourself and the wrongs and the traumas is the only way you start healing from them. Kwa hivyo mimi kama Dr. Ofweneke siwezi tembea nikiwabebesha mama za watoto wangu makosa yote. Pia mimi nilikosea. Hakuna vile mwanaume unalewa kila siku. It is wrong. I will tell you it is wrong. It is wrong, my fellow man. Ndoa ya kwanza, sitadanganya. Ndoa ya kwanza makosa nilifanya ni nini? I was not man enough to be in control of my marriage. Na ukweli ni kwamba yes, I became a yes husband. Na sitadanganya, that was the problem. I did not provide leadership as a man. I failed. I failed. I failed. I did not provide leadership. Na hiyo ndio kweli. Makosa yangu ilikuwa I did not provide leadership as a man. And because of that, it failed. And wakati ilianguka, nilitoka. Nilipaka nguo zangu, nikaweka kwa buti ya gari, nikaenda. Nikaenda kuanza maisha fresh. Nikahamia sijui wapi hapa Ruaka. Kwa hivyo sitakataa. Nilikuwa mwepesi wa roho. Na nilikuwa mtoto mdogo sana. Nilikuwa mwepesi wa roho. A man must know that there's a time to say no and there's a time to say yes. A man, if you are a yes, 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 yes man, you will lose that woman. Wakati mwingine hawa maavocado warembo hawa wanataka mtu wa kuguruma. Mimi sikujua kuguruma. Sikujua kuguruma. And I was a weak man. I was in love. I let love control me. Mwanaume hapendi na roho, mwanaume anapenda na akili. Ndio patiani mwelekeo katika familia. I was too much in love that I forgot my role. A man cannot be too much in love that you forget your role in that house. Na hiyo ndio shida.
That is what I did wrong. Kila kitu naambiwa yes, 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 yes. Hata nikiongeleshwa vibaya nimenyamaza. And at times I've realized, na huu ndio ukweli wa mambo, at times men, we struggle living marriages and relationship simply because of how beautiful the woman is. Oh. Wakati wanaume tunashindwa kutoka ndani ya ndoa ambazo kwa sababu unaona ai nitoke mtu mwingine akule hii nyashi, hapana, wacha nikufie hapa. Mwingine anasema uliza chairman, bwana wangu hataki nimzalie mtoto na niko kwa ndoa miaka 3. If a man doesn't want you to give birth for him, kama mwanaume hataki umzalie, kitu cha kwanza, kuna kitu inaitwa trauma. This man could be coming from a place of trauma. Kuna kitu ambacho kilifanyika akiwa mdogo, either mama yake alimwacha, baba yake alimwacha, ama aliteseka sana hadi anaogopa yeye mwenyewe kuleta mtoto ili asianguke katika mtihani wa uzazi kama vile wazazi wake walianguka. Alright? Number 2, inaweza kuwa kwamba anajaribu kuhakikisha kwamba anaweza kuhakimu kimaisha. That guy is trying to make sure that he has enough resources to take care of the three of you before you guys give birth. Sawa sawa. Kwa hivyo endeni counseling, mjue shida iko wapi. I have a baby mama and the kid ako shule. My wife doesn't want to hear or know any assistance I might offer to the kid. Can I take her seriously or I continue assisting the kid? Tuliachana na baby mama. Now my brother, I will tell you this. Nothing should ever stop you from taking care of your child. That is number one. The only person that should stop you from taking care of your child, hata kama uliachana na baby mama, is God. Na hiyo ni wakati Mungu amekuua ama amekuchukua. As a man, no woman has the right to stop you from taking care of your responsibility. Number two, my brother, the fact that mke wako hataki uchunge mtoto wako ambaye ulizaa na mwenye mliachana naye should tell you the kind of a snake, not even the kind of a woman, should tell you the kind of a snake that you're sleeping next to. Mwanamke ambaye hawezi kukubali mtoto wako wa kitambo na sisi tumemleta uishi naye, no, unamlea kule ambako huko, then there's a problem with the woman that you married. Check very well, roho yake si safi sana. Huyo ni mama kambo ambaye atakutesea mtoto. And I'm telling you that, my brother. The pride of a man is in taking care of what he produced. I repeat again. The pride of a man is in taking care of what he produced. Kwa hivyo mtu yoyote asijaribu kukuambia, hata huyo bibi yako asijaribu kukuambia kokote vile, wakati inakuja kulinda mtoto wako. My brother, take care of your child with pride. Siombei watoto wako wengine mabaya, lakini wakati mwingine huyu mtoto ambaye ulizaa na bibi mama ndio kuja anakusaidia maisha yako yote. Please do not, I beg you, do not try to abandon your child.